Na ni takribani wiki 2 tu tangu kundi la mwisho la zaidi ya Wakenya 400 waliorejeshwa nchini kutoka Afrika Kusini kufuatia mashambulizi ya chuki dhidi ya wageni litue nchini. Lakini kwa wengi wao kurejea nyumbani hakujamaliza mateso yao. Waliacha nyuma nyumba, biashara, mali na kwa baadhi hata watoto wao. Sasa wanasema ukosefu wa vitambulisho, pasi za kusafiria, vyeti vya kuzaliwa vya watoto pamoja na ukosefu wa mtaji wa kuanza maisha upya vimegeuka kurejea nyumbani kuwa mwanzo wa mapambano mengine.
Machozi ya Margaret yaliashiria yanayomsibu. Ameishi Afrika Kusini miaka 13. Alifanya kazi katika kampuni ya bima, baadaye kazi za usafi wa nyumba kabla ya kuanzisha biashara ya kupika chapati iliyoelimisha watoto wake wanane, ila leo hana chochote.
Biashara yangu ikapotea, kila kitu ikapotea, na mimi ndiye nilikuwa breadwinner. Hata nilikuwa na mtoto anaenda university, sijui nitamsaidia, nitamsomesha na nini, cause nimekuja bila kitu.
Margaret ni mmoja wa zaidi ya Wakenya 400 waliorejeshwa nchini kati ya tarehe 30 Juni na tarehe 9 Julai baada ya mashambulizi ya chuki dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini. Leo walikusanyika katika afisi za Wizara ya Mambo ya Nje jijini Nairobi kutoa kilio chao kwa serikali, baadhi wakishukuru serikali kuwafikisha salama Kenya.
Watoto ndio hao, watoto wengine wana documents, birth certificate. Sasa hata kuingia shule inakuwa ngumu. Kama mi huyu wangu sasa anaelekea kuingia shule, sina, sijui nianzie wapi juu sina job.
There is no way utaleta mtoto hapa out of nowhere, useme eti anataka kuendelea na masomo. You need that letter yenye ita indicate vile utafanya way forward to, kama hiyo letter yenye itaonyesha kwamba these people wametoka kule wameaffectiwa. We need that letter yenye tutaenda tuweze kutafutia watoto shule.
Lakini mbali na nyaraka hizo, wanaiomba serikali wasaidie kwa mtaji na fursa za kazi. Kwa Brian Wangari, maumivu yake makubwa si kupoteza mali, bali amemwacha mwanawe Afrika Kusini.
Kuna hiyo ban ya 5 years. So if wanaweza ongea na like a EU government, like a South Africa and a Kenyan government, waongee like what they try to at least we can be able to like go and what these are children, hata kama ni every few months ama every one year, unaona at least.
Ili kusaidiana kukabiliana na hali hiyo, waliorejea wameunda kundi la WhatsApp ambapo hutiana moyo na kushirikishana fursa mbalimbali.
When we reached here, there was like they said they're gonna offer those services like counseling and everything. But since then, we haven't seen anything.
Na hatimaye baada ya mkutano wa takriban saa 2 na maafisa wa Wizara ya Mambo ya Nje, wawakilishi wa kundi hilo walitoka wakiwa na matumaini mapya.
We have immediate feedback on our IDs for those who did not have IDs, and immediate feedback on all children who did not have birth certificates. We also have immediate feedback on the psychosocial support they promised, that is in regard to guidance and counseling.
Huenda matumaini yamerudi, lakini kwa waliorejea matumaini pekee hayatoshi.